Watching CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya.
Haleluya.
Methali ile mlango wa 8 mstari wa 17.
Nikitodol olashe ematua enye aiteru 17.
Mungu anasema kwamba nawapenda wale wanipendao
Nejo Enkai nchere kanyor lelo laanyor.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nejo ore laing'oru tenyuata naa kaadol.
Unaona?
Tadua.
Mungu anasema nawapenda wale wanipendao,
Nejo Enkai kanyor lelo laanyor.
lakini wale watakaoniona ni wale watakao nitafuta kwa bidii.
Ore naa lelo laadol naa lelo laing'oru tenyuata.
Unataka kumwona Mungu?
Iyieu nidol Enkai, ng'oru tenyuata sapuk.
Tafuta kwa bidii, mtafute.
Ng'oru.
Mungu anatafutwa.
Eking'oruni taa Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Wokovu ulipata free, bure.
Ore enjeunoto ninoto pesho.
Ulienda tu ukasikia neno la Mungu na ukaokoka, na leo umeokoka, una uzima wa milele bure.
Ishomo ake nining ororei le Nkai nijeu iyata taata enjeunoto pesho.
Lakini baraka za Mungu, huduma za Mungu,
Kake ore emayianat Enkai, enkisiayiare Enkai,
maisha, utajiri unaodumu ya Mungu
ekarsisho nabikoo Enkai,
ambao tunahitaji, na mali, afya, huduma nzuri inapatikana kwa kumtafuta Mungu.
omali, biotisho, isiayiare sidai naa ketumoyu tenking'orunoto Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Hakuna kupatikana bure kama wokovu.
Metumoyu ake duo pesho enaa enjeunoto.
Sasa lazima utafute, umtafute Mungu mpaka akupe.
Lasima piing'oru Enkai omekinchoo.
Haleluya.
Haleluya.
Wale mitume 12 waliochaguliwa na Bwana Yesu,
Ore irkipaareta apa 12 ootegelua Olaitoriani Yesu,
ukichunguza waone wote 12,
tenijur pookin asujaa lelo 12,
hakuna mtu alikuwa mvivu.
meetae apa oltarralai te lelo lewa.
Hata akiwa kule kabla hajaokoka, alipokuwa kule duniani, kila mtu alikuwa na bidii ya kufanya kazi.
Ata ninye enijur etii apa enkop naa eeta apa pookin enyuata naas esiai.
Anza tu na wakina Mathayo, Mathayo.
Nteru loo Matayo.
Alikuwa mtoza ushuru, alikuwa mtu custom officer, alikuwa mtu anafanya kazi kwa bidii kulipisha ushuru.
Manya apa le custom Oitalaku naa kodi.
Kwa hiyo hakuwa mtu wa ovyo ovyo.
Neeku mme ake tung'ani ake duo le pesho.
Yesu akaona huyu atafaa kwa kufanya kazi ya Mungu, akamkamata.
Nedol Yesu ajo ore ele kenarikino tesiai Enkai. Nejo nimbung.
Haleluya.
Haleluya.
Akasonga mbele, akakutana na Luka.
Nejo ne dukuya. Ninepu Luka.
Luka alikuwa daktari.
Ore apa Luka naa orkitarri apa.
Unajua, ili uwe daktari lazima uwe umesoma miaka mingi na unafanya kazi ya udaktari mchana na usiku.
Ore mpaka oima naa oldakitari lasima naa isume basi nias naa orkasi.
Yesu akaona huyu daktari huyu namkamata, anafaa kwenye kazi yangu.
Nedol Yesu ajo ore ele kitarri akaibung amu enarikino tesiai ai.
Akamkamata Luka akamwokoa.
Neibung Luka nitayeu.
Fuata wote.
Tusuja pookin.
Akamwona Petro, akasema huyu vile alivyo na bidii usiku na mchana akifua samaki,
Nedol Petero. Ore ele ore ena kisosion enkewarie o dama errep isinkirr.
huyu huyu atafaa kwa injili.
Ore ele kenarikino ele torkirikino.
Akamkamata Petro akamwambia, kutoka leo wacha hii kazi ya uvuvi wa samaki na kufanya kuwa mvuvi wa watu.
Nejoki ore taata tapala ena siai tusujuaki taa piiyaku olarreshoni looltung'anak.
Akawacha, akajikuta ameacha kuvua samaki.
Ninepu etung'ayie isinkirr esiai.
Haleluya. Unakuta kwamba angalia Petro siku ya kwanza ya injili ilipoanza, alisimama wakati kanisa ilianza, akasimama akahubiri injili, watu 3,000 wakaokoka kwa siku moja, kwa sababu huyu mtu alikuwa na experience ya kufua mio, ya kufua samaki.
Ore tadamu Petro ore nabo olong tembuku orkipaareta nitashe ake nelikioo nejeu iltung'anak 3,000 amu eeta apa enkarriyiano ina siai.
Haleluya.
Haleluya.
Alikuwa na bidii
Keeta apa enyuata
ya kufua samaki, yani kazi ya kawaida.
narrish apa isinkirr esiai e kawaida.
Yesu akaona huyu atakuwa na bidii kwa kazi yangu.
Nedol Yesu ajo ore ele naa ketum enyuata tesiai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Etamayiana enkarna Olaitoriani.
Hebu punga mkono namna hii, niangalie.
Ilepie enkaina aikonji. Ing'uraki taa.
Haleluya.
Haleluya.
Hata wewe na mimi, iko kitu Yesu aliona, ndio maana akakuokoa.
Ata iyie o nanu. Etii entoki natadua Yesu naa ninye pee kintajeuo.
Au hakukuokoa tu kwa sababu ile hivi hivi tu, ana kitu ameona
Eitu kintajeu te bahati, ekeeta entoki natadua.
ya kwamba unaweza kuwa faida
Nchere indim ataa dupoto
katika ufalme wake na kanisa.
tiatua enkitoria Enkai o tiatua kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima tufanye mambo yetu, mambo ya Mungu na yetu kwa bidii na juhudi.
Lazima pee kias esiai Enkai wenkuna tenyuata sapuk.
Hebu tuangalie leo neno lingine.
Maing'urai taata likae rorei.
Nataka twende kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 10.
Kiyieu nikipuo Samuel ake ledukuya ematua enye e 10.
Samueli wa kwanza mlango wa 10.
Samuel ledukuya ematua e 10.
Oh, sorry, sio mlango wa 10, mlango wa 15.
Oh, ematua e 15.
Samueli wa kwanza mlango wa 15.
Samuel ledukuya ematua e 15.
Biblia inasema, tuanze tu mstari wa kwanza mpaka mahali ndio mahali mpaka mahali nitasema.
Maiteru eledukuya mpaka ewueji nikintasheyie.
Tuanze mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Ore apa tina kata nejoki Samuel Saul,
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake
Aawa Olaitoriani maatubukoki eilata piaku orkitok looltung'anak lenyenak Israeli.
Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Basi ore taata toning'o oltoilo olomon le Nkai.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Enkai ooltung'anak inji.
Nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliotenda Israeli,
Atipika oltau lai kulo rorei lormaleki otaasa ina.
jinsi walivyowapinga.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki iyiook Enkai amuroshi.
Bwana atusaidie.
Metaretoki iyiook Enkai.
Angalia, bado naendelea na huo ujumbe kwamba tunaendelea na ujumbe ya kwamba lazima tufanye kazi ya Mungu na kazi zetu kwa bidii.
Ng'ura, Eton ake aloito dukuya ajo nchere orkilikuai ojo mataas esiai Enkai tenyuata.
Hata vita vya kiroho
Ata olarrabal lenkiyang'et
ni lazima tupigane kwa bidii ndipo tuweze kushinda na kumpendeza Mungu.
Lazima pee kiarare tenyuata mpaka nikintiship Enkai.
Angalia huyu mfalme Sauli,
Ore ele kingi oji Saul,
yeye Mungu alimwamuru na akawaambia, kwa sababu hao watu wa Amaleki waliwazuia na kuwatesa njiani mkitoka Misri, basi sasa ninataka kulipisha kisasi kwa kuwatuma mwende mkawaue wote.
Nitanap ajo ore kulo tung'anak le Misri nejoki aitanap piipuopuo aar pookin.
Kwa hiyo nimewaweka mikononi mwenu, enendeni mkawaangamize, wala msibakishe chochote yao, kwa sababu mimi nimewachukia.
Neeku atipika nkaik inyi. Enchom entaikie. Nemilekuku pooki toki Amu aibayie nanu.
Haleluya!
Haleluya.
Lakini Sauli na watu wake
Kake ore Saul oltung'anak lenyenak ore ake peepuo,
walipoenda, wakaenda wakawapiga watu, wakawaua watu wengine, wakawaua wazee wakongwe,
nepuo aar irpayiani moruak, neer intasati, neer onkera,
wakawaua wamama, wakawaua na watoto, wakawaua na vitu vilivyokonda konda na vitu gonjwa gonjwa, wakawamaliza hizo vitu dhaifu na vibaya.
neer ontokitin sasin, ontokitin naamoyiaa, Nepuo nitakie nena tokitin naashal ontorrok.
Lakini Sauli akamkamata mfalme akiwa hai,
Kake neibung Saul orkingi ishu.
Akaangalia kondoo walionona na ng'ombe walionona na vitu vizuri, hizo akabakisha, hakuweza kuangamiza kama vile Mungu alimwambia angamiza yote.
Nejo nitu ore ntokitin sidan onaapir nejo nelo aleku netiakaki duo ndaiki pookin.
Akazibeba na kurudi nayo mpaka kwao nyumbani.
Nejo neng'amu enapita mpaka ang'.
Na Mungu alipoona hivyo, Mungu akatuma nabii, Nabii Samueli yule yule aliye
Ore peedol Enkai ina, nirriwaa Enkai oloiboni.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Watching CFAM TV, House of Prayer.